Tunaendelea hiyo aya 61 katika surati Swad. Qalu, watasema wale watu wa motoni, eti wanamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana man qaddama lana hadha fazidhu adhaban dhifa fi nnar, ewe Mola wetu, man qaddama lana hadha, yule ambaye ametusababishia haya, yule ambaye ametutangulia kwenye haya maovu akatufundisha uovu, tunakuomba kitu kimoja, sote tunaungua, lakini fazidhu adhaban dhifa, mzidishie adhabu zaidi. Sawa eh? Mzidishie adhabu maradufu finari, katika moto. Wote tuungue, lakini huyu ndiye aliyesababisha, huyu mzee babu huyu ndiye ametupoteza, katuambia situtambike, katuambia situfanye, katuambia tufanye hivi. Sasa kumbe kule siko bwana. Wote tunaungua, lakini tunakuomba kitu kimoja, faziduhu adhaban dhifa. Sawa, muongezee, mzidishie adhabu, nyongeza juu ya nyongeza, finari, katika moto. Waqalu, na watasema, ma lana la nara rijalan kunna nauduhu min al-ashrar. Watasema tuna nini sisi mpaka hatuwaoni watu ambao tulikuwa tunawahesabu kwamba walikuwa ni katika watu waovu, tulikuwa tunawacheza shere. Wewe maustazi, mashehe ndio kuni bwana, hakuna lolote. Mtu asikudanganye bwana, hawa motoni wote, hawa washenzi tu fulani. Kuna watu hivyo ugomvi wao mkubwa ni mashehe na maustadhi na walimu, kuna watu wa kheri. Sasa wakiswali wanacheza shere, wakifanya mambo ya kheri wanacheza shere. Sasa watakwenda kusema, waqalu, watasema malana la nara rijala, tuna nini sisi hatuwaoni watu hapa. Kuna naudu min al-ashrar, tulikuwa tunawahesabu kwamba ni katika watu waovu. Atakhadhnahum sikhriyan, Tulikosea sisi, tuliwafanyia maskhara bwana. Amzaghat anhumul absar, Au macho yetu hayaoni vizuri ya zaghati anhumul absar, au zaghat anhumul absar, Au macho yetu hayakuwaona vizuri wale watu, tulikuwa tunawatazama mtazamo mbaya, kumbe bwana ni watu, mbona huku hawapo? Tulikuwa tunawaonea kwamba ni watu wa motoni. Sawa. Inna dhalika la haqu takhasumu ahli nnar, hakika hayo bila shaka ndiyo magomvi ya watu wa motoni. Inna dhalika la haqu takhasumu ahli nnar, hakika hayo bila shaka ndiyo mahasimiano ya watu wa motoni. Maanake lazima ni haki wagombane humo motoni, kwa sababu kule hata kule magereza, watu wakiingia wanaingia na mbio hivyo, mtu anahesabiwa kofi 1 2 3, tabai kuna ugomvi gani? Ndio kuhesabiwa huko unaugulia sasa, ndio umehesabiwa hivyo wewe, yaani uko ndio kuhesabiwa kwamba umo hukutoroka. Ndio la marhaban bihim, hakuna makaribisho mazuri kwao. Wakaribishwa ndani motoni. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kuna watu wao ndio sababu ya wenzi wao kupotea, basi watakwenda kuambiwa hivyo, na hata mkuta kila mzazi ambaye wanawe hakuwafundisha dini akawaelekeza katika njia nyingine za upuzi, sawa, basi kwa kiyama watakwenda kudai haki, lakini vile vile wakiingizwa motoni watawaambia watamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbana man qaddama lana hadha fazidhu adhaban dhaifa fi nnar. Sawa eh? Bwana wetu aliyetutangulia sisi, aliyetufundisha huu uovu, aliyetuelekeza huu uovu akatutangulia, Fazidhu adhaban dhifan finnar, tunakuomba umzidishie adhabu zaidi motoni.